Kama viongozi wanadhalilishwa unakaa kimya.
Sasa ifike wakati Mangungu ajiuzuru Simba?
Ajiuzuru kisa nini? Vile kufutwa shati?
Si hawamtaki. Mashabiki hawamtaki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hatujui sababu gani hawamtaki Mangungu.
Ile zengwe alotengezewa Mangungu nisha kutengezewa mimi lile zengwe. Mimi leo hii ukimfuata shabiki wa Simba ukimuuliza Mchome atakwambia Mchome shabiki wa Yanga yule. Zile ni zengwe zinaundwa kwenye magrupu. Watu wanakaa kwenye grupu wanatengeneza ajenda. Ile ajenda ya timu ikifungwa analaumiwa Mangungu, timu ikishinda anapewa heshima kiongozi mwingine. Ile ni ajenda ilitengenezwa kwenye magrupu. Magrupu ya Simba walitengeneza ile ajenda wakaisambaza. Na kupitia hawa machawa wakina Dr. Mo, wakina GB, wale ndio wanatengeneza ajenda, wanapushi ajenda za watu. Kazi yao wale ndio hiyo. Wale wakina mchungaji wale kazi yao ni kupushi ajenda. Wewe una hela yako, ile timu ndo kazi yake. Wewe minyie 200 mezani, anakupa mchongo, unampa mchongo, anakufanyia kazi yako. Wale ndo ajenda zao, wale ndo wanapusha ya mambo kwenye magrupu. Wana magrupu yao ya siri wale. Hela imetoka, atufanye kazi. Pale hamna wafia timu, kwa wale ndio wanasababisha haya mambo, wanapushpushi ajenda kwenye magrupu. Mangungu anaonekana hafai, lakini Mangungu kwangu mimi ni kiongozi bora sana.
Huoni tatizo lolote lile?
Kwa Mangungu mimi silioni.
Kwa maana hivyo mashabiki wa Simba wanafuata mkumbo wa baadhi ya watu
kabisa. Mkumbo, kwa sababu wewe angalia kwenye mkutano mkuu serikali siliagiza, ilitoa si maoni si ushauri, na maoni ya serikali si maelekezo kwamba Simba iwe chini ya bodi ya wadhamini na pale kuna wawekezaji watatu, namuona kuna wapili na watatu nani? Hiyo moja. Mbili, wakasema mwenyekiti wa Simba Sports Club ndiye mwenyekiti wa bodi. Umemwona lini amekuwa? Si bado mikutano ikisha Mangungu anakaa pembeni. Sasa
Kitendo, tujiulize swali moja Mchome, pengine hichi kitendo cha, tunakumbuka kipindi cha nyuma rais wa heshima nani Mo Dewji alikuwa akisupport sana Simba kwenye mechi yoyote lazima umpate Mo Dewji, lakini hivi sasa ni kama wamewatelekeza hivi.
Mo hajatelekeza. Kwani Mo ana shida gani?
Tumuone kwenye
Huwezi kumuona kwa sababu Mo tayari ashateua mwakilishi wake ambaye ni Clatous Magoli. Kwa kama Clatous Magoli haonekani kwenye mechi, kweli Mo ana haki ya kusemwa. Lakini Magoli alikuwemo. Kwenye ile mechi Mangungu anafanywa fujo alikuwemo. Nimeona clip Azim Dewji anatoka hajaguswa hata ndevu. Kwa nini Mangungu anashikwa?
Na Mangungu akasema jamani, msipende kunionea mimi, wapo viongozi wengi zaidi.
Watu hawamuelewi. Mangungu aitishe press aongee. Kinachomsibu ni nini?
Ifike wakati
aongee, kwa sababu utavumilia mpaka lini? Mwisho wa siku na wewe Mangungu utakuja kuonekana wewe na wewe labda wewe na bosi mko sehemu moja. Zikana Mangungu na wewe hivyo, kwa sababu hauongei. Na ushaandaliwa zengwe, timu ikifanya vibaya wewe ndio unatukanwa. Kwa nini utoke bila ulinzi? Haya, mwenyekiti sawa kashindwa kujitafutia ulinzi. Kwa nini klabu haimlindi mwenyekiti? Vuta picha pale, polisi wangekuwa hawapo. Tushukuru jeshi la polisi. Haya, lingekuwa halipo pale, labda wako kwenye majukumu mengine ndani, wako upande mwingine, ule upande wa Mangungu pale hawapo, wako na majukumu mengine pembeni. Ingekuwaje Mangungu angekuwa kwenye hali gani? Ifikie moment hili swala viongozi waliangalie, yule ni mwenyekiti wa timu. Sawa. Nakupa mfano, Ally Kamwe kuna kipindi alikuwa anapita, kuna shabiki wa Simba moja Taila Taila akasema Ally Kamwe huyo, Ally Kamwe huyo, alifanywaje? Alikula bunge la mbao, alipigwa bunge la kofi. Unakumbuka hilo tukio? Yule ni msemaji. Na tena yule shabiki sio alimsogelea Ally Kamwe, alikuwa anapita kule akasema Ally Kamwe huyo jamani anapita semaji, alipigwa bunge la bao, bunge la kofi hili kumsema tu Ally Kamwe. Sasa wewe Mangungu mwenyekiti wa Simba unaenda unavutwa shati. Klabu kwa nini inashindwa kumheshimisha? Wanashindwa kumpa ulinzi Mangungu, si mwenyekiti wa timu? Sawa, mimi Mangungu labda mimi kama mimi naona kila kitu fresh. Kwa nini wenyewe wasilinde brand ya timu kwamba huyu akipigwa au akifanywa vurugu ni timu nzima imechafuka? Kwa sababu yule ni kiongozi. Kwa nini wasimpe ulinzi? Wallahi sikufichi. Lile tukio limeichafua Taswira limechafua brandi, limeharibu. Kiongozi hivi unamshika, yaani kwa dogo mmoja alimvuta hadi shati. Pale sijaona steward wa Simba hata mmoja. Basi sawa, steward hakuna, kwa nini unashindwa kuchukua hata milioni 3? Wakatafuta kampuni za ulinzi wakampa akamlinde mwenyekiti. Milioni 3 bongo unapata kampuni kubwa sana ya kumlinda, si mechi moja. Kwa sababu mwenyekiti, mimi nimeshuhudia mechi za Yanga wachezaji wanaingia pale na mabodyguard wachezaji. Anapokaa mchezaji kuna walinzi wanasimama. Nadhani mshazionaga hizo scenario. Wale ni wachezaji. Sasa kama mchezaji anakuwa na ulinzi ule, kiongozi unavutwa shati. Kifikie mahala watambue thamani ya ile timu mwanangu. Sio kiivo. Leo hii kila unapopita, oh, mnapiga mwenyekiti, mnapiga mwenyekiti. Hebu angalia cheo kinachotajwa. So unapigwa shabiki.
Na kwa nini apigwe Mangungu? Kwa nini avutwe Mangungu?
Mangungu sana anaishi kawaida.
Kwa nini akawa sio magori?
Anaishi kawaida. Yaani wanachukulia vitu kiurahisi. Yale mambo ni ya kizamani. Kile kitendo walichofanya mashabiki sio kizuri. Lakini mwangalie ile tagi ubavu lililomzunguka Mangungu, lile tagi ubavu zaidi ya mashabiki 50. Hauna ulinzi. Mwenyekiti unakuwa una hali gani? Hawaoni aibu? Wanashindwa kumlinda mwenyekiti. Mwanangu mimi nimeumia. Mwenyekiti ndo cheo, ndo bosi wa Simba, ndo anamiliki hisa 51%. Bila saini yake yale madili ya Jayrutty wala Betway hayawezekani. Mabilioni ya hela ana saini yeye, sio mwenyekiti. Wala shida kuchota milioni 2 ya kwenda kumlinda. Mpe hata bouncer wawili vidali. Mimi sijapenda. Angalia nani ya Mediali Simba Day. Ulikuwepo eh? Aliingia na tagi ubavu laje. Ameingia Ahmed Ally Simba Day na walinzi wangapi?
Wengi sana.
Sasa Ahmed Ally ana ulinzi ule Simba Day, Mangungu hana. Hii kitu ni sawa? Wampe heshima. Kama ujue kwa hivi, kuna pale mtu labda wewe si kiongozi, unasema mimi napenda suti rangi. Watu wanatoka mheshimiwa, kwa brand yako na heshima yako hii vazi alikuvai. Halikufai kabisa mheshimiwa, vai. Na unavaa unatoka, watu wanasema kweli. Watu wanalinda brandi. Mimi nishawahi kumshuhudia Mangungu anakatiza uwanjani anaingia kwa mguu. Kuna mechi Mangungu ashaingia uwanjani kwa mguu, mwenyekiti wa Simba. Na niliposti ile video, nikasema angalia engineer akiingia uwanjani, angalia Mangungu akiingia uwanjani.
Pengine Mangungu anajiweka kiuswahili sana. Pengine swali la kujiuliza mimi na wewe, ilikuwaje Mangungu akatoka wakati mashabiki wamechafukwa, wana hasira kali na wamejezana uwanja, hakusubiria labda wapungue ama atoke kabla ya mchezo kuisha?
Kabla sijajibu swali lako nakupa mfano mdogo. Kuna clip moja IShowSpeed, umeelewa? Kuna dada mmoja alitunisha hivi kifua amsainie kwenye maziwa. Umeelewa? Bodyguard wa IShowSpeed alichukua mkono wa IShowSpeed akaushusha chini, akamsaini kwenye tumbo. Umeelewa vizuri? Kama asingekuwa na bodyguard, ina maana IShowSpeed angefanyaje? Angesaini pale. Huo ni mfano. Mangungu hadi anatoka pale uwanjani, hana watu wa kumlinda. Ina maana kama Mangungu angekuwa na ulinzi, wangemwambia bana, sikiliza, huko nje hali sio shwari. Mheshimiwa, subiri kwanza, hali ipoe, tukutoe. Sana ulinzi. Lakini hana. Yeye anajuaje kinachoendelea nje? Umeelewa? Mangungu anatoka kwenye timu ya Simba kama anatoka kwenye harusi. Ushaona mtu anatoka kwenye harusi na furaha? Eh? Pale watu washavurugwa. Wewe maumivu unaopata na wanaopata mashabiki ni tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani nitumie fursa hii kutuma salamu kwa management ya Simba. Itambue thamani ya cheo alichonacho Mangungu. Wampe heshima kumsimamia kwenye muonekano. Cha kwanza.
Haonekani.
Huu mwenyekiti wa Simba unaenda kwenye mechi ya Kafu. Wewe inakuwaje kwenye mechi ya Kafu? Jamani. Eh? Mechi official anavaa vizuri kuliko mwenyekiti wa timu. Wewe umeona wapi? Kula jumba.
Kwani Mangungu ana shida hizo?
Havai jumba. Hawamsimamii.
Hawa mblandi kama mwenyekiti. Mwanangu, mimi nachukua mfano wa Yanga. Oya, angalia injinia akiwa anatembea. Angalia injinia akiwa anatoka uwanjani. Lazima mkute na ulinzi. Na Yanga kuna amani. Lakini injinia anapewa ulinzi. Watu hawataki excuse. Sasa kuna amani, lakini kulinda brandi na heshima anapewa mabodyguard wa kumtoa. Ya Okwasi mwenyewe anatolewa na mabodyguard. Juzi tumetoka Zanzibar. Umeelewa? Wameshuka kina Pacome wanapewa ulinzi, kina Shabalala wana backup. Wewe Mangungu unatokaje uwanjani una ulinzi na timu kamkumbe kamkumbe ile? Ina maana Simba hawatambui hili swala. Mimi sijapenda kile kitendo wanachomfanyia mwenyekiti.
Na pengine kwa nini wa mashabiki waende kumshambulia Murtaza Ali Mangungu na si wachezaji?
Wahenga wanakwambia mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Walianza wakashambulia mashabiki wa Yanga. Wakaja wakafanya vurugu kwenye mechi za CAF. Tukawa tunachanga sisi kubwa kuliko sijui letu sote sijui nini, unanielewa? Wakawa wanatoka viongozi wanasema wanaofanya vurugu sio mashabiki wa Simba. Zile hatua zilikuwa ni alama ya njano. Ile taa ya njano imewaka, tulipaswa tujiandae kwa kuwakemea na kuwafokea, lakini unavyowatetea unawapa kichwa. Timu imepigwa adhabu ngapi? Imepigwa adhabu ngapi watu wanatetea? Nyingi. Kwa hiyo walipaswa wawatetee, wawakemee kabla. Kwa hiyo watu washazoea kuona vile vitendo vya vurugu uwanjani ni kawaida. Na ndio maana wakawa na uhuru wa kumfanyia fujo hata Mangungu.
Tumeona pia Ali Shabani Kamwe amelaani kitendo ambacho Mangungu amefanyiwa pale Benjamin Mkapa. Na kwa upande wa Simba tunaona ni kama barua imetoka kwa Crescentius Magori. Pengine wengine hawajaona ama kuwa na uzito na jambo hili.
Mimi ndio maana nakwambiaje, barua imetoka kwa mwenyekiti wa bodi. Yeye ndo kaiandika.
Ndio, kaandika Crescentius Magori.
CEO hajakemea wala tujaona sio mtendaji mkuu wa timu. Lakini hata yeye inatosha kwa sababu si mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ila shida
Kwa nini akajiandika yeye Crescentius Magori pengine na si uongozi wa Simba?
Sasa unaelewa, lazima uchukue tatu za mezani. Magoli pale kachukua tatu za mezani. Kwamba nimetoa mimi, andika hapo.
Ni sahihi Ali Kamwe pia kulaani kitendo hiki?
Ni sahihi, sio kitendo kizuri. Kile kitendo sio kizuri kabisa. Na Ally Kamwe amewashtua, kwa nini huyu jamaa mumlindi? Ally Kamwe katoa yani pale kalaani kile kitendo. Sio kitendo kizuri.
So Ali Kamwe, uongozi wa Yanga.
Yani Yanga yote pale imelaani, lakini umemwona Ahmed Ally anasema.
Haja, ndio maana nikakuuliza.
Umemwona Ahmed Ally kasema wapi? Ahmed Ally kasema wapi kwamba kile kitendo ni kibaya? Ahmed Ally Mangungu kakabwa pale. Amesema wapi? Hata kwenye ukurasa wake amepost. Mimi labda sijamfuatilia Instagram, wewe umeona kaposti kulaani kitendo cha Mangungu kufanywa fujo?
Zaidi anawasihi mashabiki kuendelea kuwa watulivu na kuendelea kusupport timu yake.
Kile kitendo cha Mangungu, achana na washabiki kufanywa fujo, msemaji wa timu amelaani.
Hapana.
Mbona magoli yekalaani? Ahmed Ally, hauna peji yako ya kulaani vile vitendo. Ina maana umefurahi eh? Umeenjoy mwenyewe. Kama hujaenjoy mbona hujapost? Msemaji wa timu, bosi wako kafanywa fujo, mbona hujalaani? Kwa nini Ahmed Ally hajaita hata press? Ahmed Ally alipaswa aite press, awakemee mashabiki waliofanya kile kitendo. Kwa nini Ahmed Ally hajaita press? Au nyewe mnaonaje? Au mimi naelewa tofauti. Watazamaji mje mniambie nyewe mnaonaje hichi kitendo cha msemaji wa timu kutokukemea ni sawa? Yeye ndo afisa habari wa klabu. Licha afisa habari wa klabu, yeye ana peji yake binafsi. Kwa nini akemee hivi vitendo kuwakanya mashabiki? Unaweza ukashikwa na fikra potofu ukasema labda na yeye ndo wale wale. Hii kwa sababu wewe msemaji mwenzako anafanywa fujo, ni bosi wako yule. Mangungu ndo Simba yule. Kwa nini Mangungu msemaji hukemei hadi Ally Kamwe anakuja kusema? Kwani Ally Kamwe ni msemaji wa Simba, si wa Yanga? Yaani viongozi wa Yanga wanakemea kile kitendo, wewe msemaji umeuziba mdomo. Kazi yako wewe nini? Unasemea nani sasa?